BIN K TV online hapa na Tiamo Baby. Yes, naona leo tutavumiliana kidogo kwa maana naona sauti yangu kama vile sio poa, yani ina kera fulani hivi, si unajua. Yes, issue ni kwamba kuna nahisi jana watu karibia wote mnafahamu kama Edwin alikuwa na party. Yes, na alialika watu wengi na alialika watu mbalimbali sana katika sherehe ya watoto wake ambayo ilifanyika jana na siku ya tarehe 25 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi vile, na sherehe iliisha mida ya saa 12 jioni, na watu walikuwepo, watu mbalimbali walienjoy na sherehe ilikuwa ni iko poa sana. Lakini kuna matukio ambayo yalionekana na kuna tukio fulani ambalo halikuridhisha kidogo. Bibi Honorina Queen alionekana yuko na kijana fulani ambaye anajiita Reflexio maeneo ya ambapo ilikuwa inafanyika sherehe ya watoto wa Edwin. Yes, na alionekana hapo katika romance nyingi sana mpaka tukashindwa kuelewa, na wakati kwenye media alishaga tangaza kabisa yeye ni mwanamke wa Follow na mimba ya Follow, lakini ni kitu ambacho kimetuchanganya kidogo, na walikuwa katika hali fulani hivi ya mapenzi na walikuwa katika masuala ya romance, kiss hivi na hivi. Sisi tukashindwa kuelewa issue ilikuwa ni nini, au alikuwa alishatumia mambo gani gani, hata tukashindwa kuelewa. Lakini tunaona kwamba yupo katika penzi kali sana na Reflexio na inaonekana kwamba wanapendana sana. Na baada ya hapo haikutosha, walichukua usafiri na kwenda maeneo fulani hivi kuenjoy. Nahisi mnaelewa, walielekea maeneo ya, yani tuseme kama bar. Yes, kama kitu kama na hivyo, yes. Walienda bar na walionekana walikuwa wanakunywa pombe na walikuwa wanafanya romance. Bibi Honorina na Reflexio walikuwa katika mahaba sana na sisi tukashindwa kuelewa, lakini na video pia nahisi walikuwa na kisi, wana romance, wanafanya vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria kwamba ni wapenzi, mpaka sisi kama sisi watu wa media tukashindwa kuelewa. Na bahati nzuri tuliweza kubahatika kuchukua matukio fulani na tukashindwa kujua yani issue inakuwa ni nini na kwa nini anakuwa anafanya vile. Na hata Follow na yeye naye pia ana haki pia ya kukataa ule ujauzito ambao Honorina alisema kwamba ana ujauzito wake, kwa kuwa Honorina tunaona ana mambo mengi na amejichanganya katika vitu vingi ambavyo sisi tunashindwa kuelewa, kwa sababu tunaona kama anakuwa na wanaume wengi na mpaka idadi ya wanaume inakuwa inazidi na inapitiliza. Sasa mpaka sasa hivi tupo katika kitu cha labda yeye na Reflexio wapo katika mahusiano au la, au ilikuwa ni hali tu ya kupunguziana mawazo, mpaka sasa tunashindwa kuelewa yani issue inakuwa ni nini. Kwa maoni yenu nyie watu mnaotufuatilia, watu mnaofuatilia channel yetu ya BIN K TV, na nyie kama watu mnaofuatilia sanaa na watu ambao mnafuatilia media zetu na matukio yetu mbalimbali, yes, usisahau kutoa maoni yako katika video hii ambayo tutaweza kuposti. Yes, wewe kama mtu ambaye unafuatilia media, unafuatilia mambo ya media na mtu ambaye uko makini sana na wasanii, na unafuatilia sana wasanii, yes. Na ningependa kukuambia kwamba usisahau kutoa maoni yako pale chini, kuandika chochote ambacho unaweza ukawa umeelewa katika video hii, au kipi kimekugusa, au unawashauri nini, kwa sababu tunajua mapenzi, so mpaka uweke mapenzi hadharani inakuwa sio poa, na vitu alivyokuwa anafanya inaashiria ni kitu yani mimi mpaka nashindwa kuelewa jamani. Mimi sina maneno mengi, ningependa niwakumbushe tu msisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BIN K TV Online. Ulikuwa na Tiamo Baby hapa.